Na wana wa Israeli wanavuka.
And the Israelites will cross over.
Kwa hiyo kila mchungaji anayesimama hapa uwe makini sana.
Therefore, every pastor standing here, be very careful.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hapa niko makini sana leo.
I am very careful today.
Kila neno nalirekodi. Yaani narekodi kwa simu, narekodi kwa kuandika.
I'm recording everything. I'm recording by phone, but also by writing.
Shirima ameongea neno la Kumbukumbu la Torati, nimelitafuta, nimeliandika. Kwa sababu hayo ndio maneno ambayo tunavuka nayo.
Shekina have spoken the word from Deuteronomy I've written, because those are the words that we are crossing over with.
Ndio tutakaotembea nayo. Tutajifunza mengi 2022, lakini leo tunajenga msingi.
They are the ones that we are going to walk with him. We are going to learn many things, but today we are laying a foundation.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Umeambiwa utavuka.
You are being told that you are going to cross over.
Umeambiwa utavuka.
You are being told you are going to cross over.
Umeambiwa utavuka.
You are being told that you are going to cross over.
Umeambiwa utavuka.
You are told that you are going to cross over.
Umeambiwa utavuka.
You are told that you are going to cross over.
Lakini na mimi nataka niendelee kukwambia utavuka, ila lazima nikuandae unapovuka unakutana na nini mbele yako.
And I want to continue to tell you that you are going to cross over. But I must prepare you when you cross over, what are you going to encounter?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakutana na nini?
What are you going to face?
Alafu Mungu atafanya nini kwako ili usije ukajisahau.
And what God is going to do to you, so that you cannot forget yourself.
Usipoelewa unaweza ukasema wachungaji mbona walisema, mbona nabii alitabiri, alafu haikuwa hivyo.
If you will not understand, you might say that why pastor said so. Even the prophet said so. And it wasn't like that.
Sasa nataka nikuonyeshe ili yale yaliyotabiriwa kwako uweze kuhakikisha unayakamilisha yote.
So I want to show you that those words prophesied to you, so that to make sure they are fulfilled.
Yoshua sura ya 3 mstari wa 16.
Joshua chapter 3, verse 16.
Unajua tuna dakika chache sana, kwa hiyo tutakimbizana, utuvumilie hivyo hivyo. Nimeona Pastor Stanford amekwenda mpaka wakati mwingine anasema nisikilize. Hallelujah. Speed ya 5G. Pastor Flora anasema speed ya 5G. Hallelujah.
The speed of 5G.
Wewe tuvumilie tu kwa sababu tukienda na 3G au 2G tutapitwa na mpya hapa.
So if you got 3G or 2G,
Hallelujah. Na sisi tunataka tuende nao. Hallelujah.
hallelujah.
Sikiliza Yoshua, na mimi nijitahidi kama Stanford.
Listen.
Sijui kama nitaweza.
Then I'll be like I don't know if I'll be able.
Yoshua 3:16 anasema ndipo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama yakainuka yakawa chuguu mbali sana huko Adam, mji ule ulio karibu na Sarethan.
Joshua 3:16.
Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Baba, asante kwa ajili ya neno hili.
Father, thank you for this word.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni habari za wana wa Israeli.
It is the news of the Israelites.
Mwaka jana nilipokuwa ninaongea katika habari za mwaka mpya, nimekuwa nasikiliza bado, nilikuwa ninakuongelea kwa habari ya maadui wanaofuata nyuma yako.
Last year when I was speaking concerning New Year, I've been listening. I was speaking concerning the enemy coming ahead behind you.
Nilikwambia wangapi walikuwepo wakati wavuka mwaka jana?
How many were there when I was teaching last year?
Na sijui kama wanakumbuka.
And I don't know if they remember.
Unakumbuka eh?
Do you remember?
Au na celebrate inaishia hapa?
Oh, you're just celebration and it ended.
Ucelebrate na kuishia hapa, tembea.
Just what we are speaking today is the word for the whole year.
Tunachoongea leo ni neno la mwaka mzima. Haleluya. Nilikwambia hivi, watakufuata lakini hawatakupata.
When I tell you, they will follow you, but they won't catch you. They will follow you, but they won't catch you.
Watakufuata lakini hawatakupata. Wewe ni shahidi leo, hawajakupata katika jina la Yesu.
You are the witness today. They haven't catch you in the name of Jesus.
Unaendelea bado katika jina la Yesu.
You still continue in the name of Jesus.
Unaendelea bado katika jina la Yesu Kristo.
You still pressing forward in the name of Jesus Christ.
Sasa leo nimekusomea, siongelei ya kwamba Mungu anakutetea wanaokufuata.
Now today, I've read to you. I'm not saying that God is defending what you want.
Leo ninakuandaa yaliyo mbele yako ili uweze kushinda katika jina la Yesu Kristo.
I'm preparing for the things ahead of you so that you can be victorious in the name of Jesus Christ.
Hii ni habari ya wana wa Israeli ambao tunajua walikumbana na mambo mengi.
This is the news of the Israelites, whom we know they faced many things.
Walivuka bahari ya Shamu, walikutana na maji machungu, walikutana na tabu zote njiani.
They crossed over the Sea of Sham. They faced with the Red Sea. They faced all the troubles.
Mwisho wa siku Joshua akachukua kijiti akaanza kuwaongoza wana wa Israeli ili kuendea nchi ya Kanaani.
At the end of the day, Joshua took the leadership and started leading the Israelites to go to Canaan.
Lakini bado haikuwa rahisi kufika Kanaani.
But still, it was not simple to reach Canaan.
Wakakutana na mto Yordani na hakuna daraja la kuvuka.
They faced River Jordan, and there was no bridge to cross over.
Ninachotaka nikwambie mwana uliyekuja usiku wa leo, maana sio mwana Kanaani, tuna wageni, tuna wengi.
What I want to tell you, what you have come. Because you're not the Canaan even because we have many visitors.
Huhitaji daraja ili uvuke unakokwenda.
You don't need a bridge so as to cross over where you're going.
Unamhitaji Mungu ili uvuke unakokwenda.
You need God so that you can cross over where you're going.
Usiangalie daraja la namna gani, usiangalie Godfather, usiangalie ni nani anaweza kukusaidia.
Don't look to the bridge. Don't look to the Godfather. Don't look to who is able to help.
Muangalie Mungu anayeweza kukusaidia.
Just look up to God who is able to help you.
Muangalie Mungu aliyekutoa Januari mpaka Disemba hii.
Look to God who took to January until this December.
Watu wanalia sana kwamba Januari inatisha.
People are crying that January is ending and many children going to school.
Mimi nina watoto wengi wanakwenda shule, lakini siogopi katika jina la Yesu.
But I'm not afraid in the name of Jesus.
Ninamwangalia Mungu ambaye ninajua yeye ndiye atakayetuvusha, ndiye atakayetutetea.
I'm looking up to God, whom I know He's the one who can take me to cross over. He's the one going to defend us.
Natunza amani yangu.
I'm keeping my peace.
Siangalii mfukoni nina nini, ninaangalia ninaye Bwana aliyeshinda vita na mauti.
I'm not looking my pocket what I have. But I look that I have the Lord who has overcome the battle.
Huyo ndiye anayeweza kutuvusha.
He's the one He is able.
Haleluya. Wakafika Yordan.
They reached Jordan.
Na Biblia inasema msimu huo Yordan ilikuwa inajaa sana.
And the Bible said that season, the sea was full.
Manake hakuna ujanja.
The river was full. There was no tree.
Huwezi kukatiza kwa miguu.
You cannot cross over by your feet.
Lakini Bwana akampa maelekezo Musa
But the Lord gave instruction to Moses
ya kwamba watavuka tu, lakini watavukaje?
that they were going to cross over. But how they were going to cross over?
Akawapa maelekezo, makuhani watangulie mbele, kama ambavyo tunaongea na wewe hapa, tumetangulia mbele.
He gave them an instruction. The priest will be forward. The way that we speak to you today, we are moving ahead of you.
Usije ukafikiri tunaigiza hapa, tumetangulia mbele.
Don't think that we are acting. We are moving forward.
Kila tunachotamka kinakuwa katika jina la Yesu.
What we speak is happening in the name of Jesus.
Kila tunachotamka kinakuwa katika jina la Yesu Kristo.
Whatever we speak is happening in the name of Jesus Christ.
Nimefika mahali sasa, nimefika mahali mimi Nicholaus Angumbwike, mtoto wa Bwana, nimefika mahali sasa kuhusu Mungu sina hofu tena.
It reaches place. I'm the child of the Lord. I've reached a place about God. I don't have any fear.
Nimekuachia wewe hofu.
I've lived with the fear to you.
Mimi ninachojua, nikitamka lolote kwako lazima liwe katika jina la Yesu.
What I know, whatever I speak to you, it's written on the name of Jesus.
Nikitamka lolote kwako lazima liwe kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever I speak to you, it must come in the name of Jesus Christ.
Nikisema unapenya, ukiingia kwenye neno hilo unapenya kwa jina la Yesu.
When I say you're going to have a breakthrough, and you enter into that word, you are going to have a breakthrough in the name of Jesus.
Ukibaki unanishangaa, endelea kushangaa, lakini nimehakikisha, nimethibitisha ya kwamba Mungu anaheshimu maneno ya kinywa changu.
If you stay and staring at me, continue staring at me. But I'm giving assurance, I will prove it that God honor the word of my mouth.
Tukitamka inakuwa katika jina la Yesu Kristo.
When I speak, it's come to happen in the name of Jesus.
Wakafika Yordan, Musa, Yoshua akapewa maelekezo, akasema waambie makuhani watangulie mbele wakiwa wamebeba sanduku la agano.
They reached River Jordan. Joshua was given instruction, and he was told the priest to move forward, carrying the Ark of Covenant.
Wakifika katika sanduku katika mto Yordani, watakapokanyaga yale maji, ndipo mto Yordani utakapotindika na wana wa Israeli watapita.
When they reached River Jordan, when they stepped the feet to their water, then the water will separate, and the children of Israel will cross over.
Hicho ndicho kilichokuwa.
That is what happens.
Leo umesikia maneno mepesi mepesi.
Today you've heard simple words.
Umemsikia mchungaji Maseki anaongea kiwepesi.
You heard Pastor Maseki speaking simply.
Umemsikia Stanford anaongea kiwepesi.
You heard Pastor Stanford speaking simply.
Lakini nataka nikwambie, ukiamini maneno hayo, Yordani itasimama nao utavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo.
But I want to tell you, if you believe in that word, Jordan will stop. And you're going to cross over with victory in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sikia, unasema mchungaji unataka useme nini sasa?
Listen,
Ananiambia hivi, neno ambalo nataka nikwambie. Anasema hivi, watu wakavuka kukabili Yeriko.
he says, the people crossed over Jericho, to face Jericho.
Hiyo ndio caution ninayokupa mapema. Sasa pastor, mbona hatupiki bwagizo tucheke tushangilie?
Say, Pastor, why don't you shout to celebrate?
Ninakupa, unapovuka unakabiliana na nini?
I want to tell you, when you are crossing over, what are you facing?
Watu wakavuka wakikabili Yeriko.
When you are crossing over, to facing Jericho, it's true that you are crossing over, but there is a Jericho ahead of you.
Ni kweli unavuka, lakini kuna Yeriko mbele yako. Ni kweli unavuka, lakini iko Yeriko mbele yako.
It's true that you are crossing over, but there is Jericho ahead of you.
Mji uliojengwa kwa kuta nene, wanasema hata gari mbili zingeweza kupishana, ndio walikuwa wanavuka.
The city built with the big walls, even two. That's where they're crossing over.
Ni kweli wameshinda Yordan, lakini mbele yao kuna Yeriko.
If you see you have overcome Jordan, but ahead of you there is Jericho.
Ni kweli wameshinda Yordan, ni kweli umeshinda 2021, lakini mbele yako kuna 2022.
It is true you have overcome Jordan. It is true you have won 2021. But ahead of you there is 2022.
Ni ukuta mzito wako waliotabiri mabaya, lakini mimi nakupa habari njema.
It's a very big war. There are people who have prophesied bad. But I'm giving you good news.
Wakati unakabili Yeriko, hebu soma sura ya 6.
Once you are facing Jericho, read chapter 6.
Maana utasema pastor alituvunja moyo usiku.
You say, Pastor broke our heart that night.
Mimi sijaja kukuvunja moyo, ninakuandaa ya kwamba unaposherehekea kuvuka 2021, angalia macho vizuri, mbele yako kuna Yeriko, mbele yako hakuna ajira, mbele yako hakuna mtaji, mbele yako mambo ni magumu, mbele yako kuna changamoto zote.
I've not come to break your heart, but I'm preparing you that as you're celebrating to cross 2021, just look straight ahead of you, there is Jericho. Ahead of you, ahead of you things are difficult. Ahead of you there are a lot of challenges.
Lakini ninalo neno la Bwana usiku wa leo.
But I have the Lord of God today for you.
Biblia inasema sura ya 6, Mungu akamwambia hivi, sikiliza, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Chapter 6 says, and God said, Jericho was closed because the children of Israel.
22 imefungwa kabisa kwa sababu ya wana Kanaani.
22 have been closed because the people of Canaan.
Lakini sikia, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
But listen, but no one who came out, and no one who came in, who went in.
22 haikuwazii mema, inakuwazia mabaya.
21 is not thinking good of you, it's thinking bad of you.
Lakini kwa nini unaendelea? Kwa nini tunaendelea bado?
But why are you moving forward? Why are we pressing forward?
Liko neno la Bwana, nalo ni hili.
There is the word of the Lord. And this is the word God taught Joshua.
Bwana akamwambia Yoshua. Na jioni leo Bwana anawaambia watu waliopo Canaan Christian Worship Center, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
And I know God is telling people of Canaan Christian Worship Center, behold, I put Jericho into your hands and his king and all his warriors.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hilo ndilo neno la Bwana usiku wa leo.
That's the word of the Lord tonight.
Haijalishi magumu mangapi yako 22, lakini Bwana ameitia mikononi mwako.
It doesn't matter how many difficult are they in 2022. The Lord has put them into your hands.
Bwana ameitia mikononi mwako.
God has put them into your hands.
Bwana ameitia mikononi mwako.
God has put them into your hands.
Bwana ameitia mikononi mwako.
God has put them into your hands.
Bwana ameitia mikononi mwako.
God has put them into your hands.
Ndiyo magumu yatainuka, lakini yako mikononi mwako.
All the bad is going to stand, but all they are in your hands.
Kuta zitakuja mbele yako, lakini Bwana amezitia mikononi mwako.
Everything that is in front of you, but God has put them into your hands.
Oh, kila kitu kitakachokuja, sikia nikwambie, atakayenielewa hatalia kienyeji 2022.
Everything that's supposed to come. Listen, who will understand me? He won't enter in 2022.
Lolote litakalotokea, Bwana amelitia mikononi mwako.
What is going to happen? God has put it into your whatever is going to happen.
Lolote litakalotokea, kumbuka neno hili wewe, kumbuka neno hili.
Remember this word. Remember this word.
Ukiona bosi wako ameinuka 2022, kumbuka neno hili, ametiwa mikononi mwangu tayari.
If you see your boss rising in 2022, to he has been put into your hand.
Ametiwa mikononi mwangu tayari.
He has been put into your hand today.
Ametiwa mikononi mwangu tayari.
He has been placed into your hands.
Ukiona biashara ngumu, nenda kwenye chumba chako cha maombi, tafakari, sema na hili nalo limetiwa mikononi mwangu, limetiwa mikononi mwangu.
If you see your business is difficult, move into the prayer room and meditate and say, even this one has been placed into your hands. It has been put into your hands.
Endelea mbele katika jina la Yesu Kristo.
Move forward in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi huwa wanashindwa kwa sababu mawazo yao wanadhani hakuna changamoto.
Why are you failing? Because they have ideas. They see there is no challenges.
Ikitokea changamoto wanapungua.
When they happen, the challenge happens. They start scaring you.
Mimi nataka nikwambie, wacha zije, wacha zije, wacha zije, lakini zimetiwa mikononi mwangu, zimetiwa mikononi mwangu.
I want to tell you, let them think, but they've been put into your hands. They've been placed into your hands.
Nitatembea Januari, nitatembea Februari, tumekwishaomba Bwana Sasa ametuongoza.
I will move February.
Nitatembea March, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba.
I'll move to March until April, to May, June, July, August, September, October, November, December.
Ninayo imani ya kumaliza miezi yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And I will finish all the months in the name of Jesus Christ, Son of the living God.
Miezi yote ya 2022 imetiwa mikononi mwako.
All the months of 2022 have been placed into your hands.
Nani huyu ambaye imetiwa mikononi mwake? Nataka nimuone nani huyo imetiwa mikononi mwake.
Who in that 2022 have been placed in your hands?
Nani huyo imetiwa mikononi mwake? Ni wewe imetiwa mikononi mwako.
You that have been put into your hands.
Ni wewe imetiwa mikononi mwako.
It's you 2022 have been put into your hands.
Bwana alitoa maelekezo, akawaambia mnachotakiwa kufanya, msihangaike na huo ukuta, wala msitafute wafungue milango.
God gave instruction. And he said what you are supposed to do. Don't bother with that wall. Don't look on opening the doors.
Nyie zungukeni ukuta, zunguka huo ukuta.
Just surround the wall. Just going around the walls.
Mimi nataka nikufundishe hapa, endelea kumwabudu Mungu 2022.
I want to tell you, continue to worship God in 2022.
Endelea kusoma neno la Bwana 2022.
Continue to read the word of God in 2022.
Endelea kusikiliza maneno ya watumishi wa Mungu 2022.
Continue to hear the word of God, servant of God 2022.
Ni kweli mna simu nzuri, mnapata taarifa nyingi.
It's true you have good smartphone and you have all the news.
Achana na hizo taarifa, sikia taarifa ya Bwana.
Leave those news. Listen the news from God.
It shall be well with you.
Itakuwa njema kwako.
Itakuwa njema kwako.
Itakuwa njema kwako.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe jifanye unasikiliza sana taarifa zingine.
Just don't listen to those news from your phone.
Wengine wanakufa kwa pressure tu nyumbani kwao.
Some will just give you pressure at your home.
Utapewa taarifa ambazo zinaonyesha nje ni kuchafu, hakufai hata kutembea.
You'll be given the information that outside is very dirty that you can even walk.
Lakini hebu sikia tunachokuambia sisi.
But listen what we are telling you.
Hayo yote yametiwa mikononi mwako.
All that, they've been placed into your hands.
Yametiwa mikononi mwako.
They have been placed into your hands.
Yametiwa mikononi mwako.
They have been placed into your hands.
Yametiwa mikononi mwako.
They have been placed into your hands.
Unachotakiwa kufanya ni kuomba, ni kusoma neno, ni kuja ibadani.
What you're supposed to do is to pray, is to read the word, is to come to the service.
It shall be well with you.
Itakuwa njema kwako.
Hakuna kitakachokutisha, hakuna kitakachokuangusha.
Nothing will threaten you. Nothing will make you down.
Hili ndilo neno linakuvusha nalo, ya kwamba ni kweli unavuka kuikabili Yeriko, lakini hiyo Yeriko unayoivukia imetiwa mikononi mwako, imetiwa mikononi mwako.
This is the way that will take you, cross you over. That you are going, when you cross over, crossing Jericho, the Jericho that you are crossing over, it has been placed into your hands. It has been placed into your hands.
Oh, imetiwa mikononi mwako.
It has been placed in your hands.
Si ungesimama juu? Imetiwa mikononi mwako, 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 katika jina la Yesu.
Stand there. It has been placed into your hands. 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 In the name of Jesus Christ.
Halalabo sharaba handoria basikarabaya haleboshiramanda.
Rababoboko shanda rababo. Rikoko sanda rababoko shanda. Moko saka rababoboko.
Hebu weka mikononi mwako, kifuani mwako.
Just put your hand in your chest, and I want to pray for you.
Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee.
I just want to pray for you. I want to pray for you. I want to pray for you.
Ninavyokuona, natamani niendelee kukuona, natamani niendelee kuona unafanikiwa, unainuka kutoka ngazi hata ngazi.
As the way I see you, I'm longing to see you. I wish to see you prosper. I wish to use you step to step.
Oh, unakwenda mbele katika jina la Yesu.
You are moving forward in the name of Jesus.
Wewe usiyekuwa na ajira 2021, sikia makuhani, tumekanyaga maji, imeinuka, imekuwa chuguu kubwa, Imebaki huko 2022.
You who are unemployed in 2021, listen, the priest of It has remained there. 2022.
Nenda ukamiliki katika jina la Yesu.
Move and possess in the name of Jesus.
Nenda ukamiliki katika jina la Yesu.
Move and possess in the name of Jesus.
Nenda ukamiliki katika jina la Yesu.
Move and possess in the name of Jesus.
Sahau ya 21.
2021, forget about it.
Inua mikono yako, weka mkono kifuani.
Lift up, put your hand into your chest.
Ninakuombea maombi haya.
I'm praying these prayers.
Baba, katika jina la Yesu, usiku huu kwa dakika hizi chache tumesikia neno lako.
Father, in the name of Jesus, this night, in these few minutes, we've heard your word.
Tumesikia kutoka kwa mchungaji Maseki, tumesikia kwa mtumishi wako Stanford, tumesikia pia Baba kutoka Shekinah Glory.
We've heard from Pastor Maseki. We've heard from your servant Stanford. We've heard from Shekinah Glory.
E Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu, uliyeahidi kwenda mbele yetu, ninasimama kama kuhani wako mbele za watoto wako.
Lord of hosts, Holy Father, you promised to go ahead of us. I stand as your priest before your children.
Baba, ninaomba ututazame watoto wako, ulitazame kanisa lako.
Father, I pray, behold your children. Behold your church.
Sisi ni watoto wako Yesu.
We are your children, Jesus.
Tazama tunaenda 22.
Behold, we are moving to 2022.
Hakuna anayefahamu 22.
No one who knows 2022.
Sisi wote ni wageni e Bwana, lakini tunatazama kwa macho ya imani na kuona kwamba ni njema sana.
We are all strangers. But we are behold with the eye of faith and see that it is good.
Baba, ninaomba sasa kila mmoja aliyeko mahali hapa, ninaomba neema yako ikapate kuwa juu yake.
Father, I pray now, whoever in this place, I'm asking for your grace to be upon him.
Bwana, ukaingie naye 2022.
Enter with him in 2022.
Bwana, ukatembee naye katika jina la Yesu.
You devour who devour.
Wako wenye changamoto za aina mbalimbali, wengine changamoto za kazi, wengine changamoto za watoto, wengine changamoto za fedha, wengine changamoto za mitaji.
Whatever challenges, some they are having unemployment challenges, some have challenges with children, some have financial challenges, some have capital challenges.
E Bwana, usiku wa leo wamilikishe katika jina la Yesu Kristo.
Father, this night, give them the minutes.
Baba, nasimama kinyume na kila roho fuatilizi na mipango yote ya kuzimu ambayo imekusudia kuwavunja moyo, ikapata kushindwa kwa jina la Yesu.
Father, I stand against every following spirit and all plan of hell that has intended to break their heart. Let them fail in the name of Jesus.
Bali watoto wako Bwana wataishi 22 kwa ushindi mkubwa.
But your children, O Lord, so that they can live in 2022 with a victory.
Magonjwa yanayofuatilia hata kama yako kwa siri, yanayofuatilia kimya kimya, tunayaapisha kwa jina la Yesu.
All the diseases that follow them, even secretly, that follow them silently, we saw them in the name of Jesus.
Kama yanayofuatilia kimya kimya, yaondoke kimya kimya, yasiwafikie watoto wako kwa jina la Yesu.
Whatever follow you silently, let them live silently. Let not reach your children in the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Sema asante Bwana Yesu.
Say thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa ninaamini ya kwamba Yeriko iliyosimama mbele yangu nitakwenda kuishinda, si kwa nguvu zangu, bali kwa neno lako.
Thank you, Lord Jesus. For I believe that Jericho that is standing against me, I'm going to overcome it. Not by my strength, by your word.
Asante Bwana Yesu, maana nitakuwa na nguvu hata nitakapomaliza mwaka 2022 kwa ushindi mkubwa.
Thank you, Lord Jesus. For it's going to have strength, even when I'm winding up 2022 with great victory.
Asante Yesu kwa kuwa uko pamoja nami.
Thank you, Jesus, because you are greater with me.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Hey, God bless you.
God bless you.
God bless you.
Mbarikiwe na mvuke salama katika jina la Yesu Kristo.
Be blessed. And may you cross over safe in the name of Jesus.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi Yeriko iko imara kiasi gani, tunapoendelea kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, hakika kuta za Yeriko zitaanguka.
It doesn't matter how Jericho strong is. So as we continue to worship God and worshiping God, surely the walls of Jericho will going to fall.
Mshangilie Yesu kwa neno hilo.
Celebrate Jesus with that word.
Asante mchungaji, mtumishi wa Mungu Angumbwike, kwa neno zuri la kutuvusha.
Thank you, Bishop, servant of God, Angumbwike, for good word of